Hello, hello mtazamaji wa Roc TV, karibu kwenye kipindi chako pendwa cha Gari Lako. Uko na mimi Dr. Mechanics, mtembuzi na mbobezi wa Mechanics Africa. Sasa leo niko na gari moja kali sana. Yaani hii ni gari ambayo tunaita kampuni ambayo imebobea kwenye mambo ya innovations. Na leo tuko na Mercedes Benz C Class W204. Sasa Mercedes Benz C Class ni gari ndogo executive inayotengenezwa na kampuni kubwa kutengeneza magari ijulikanayo kama Mercedes Benz kutoka Ujerumani. Ilikuja sokoni mwaka 1993 kuireplace 190 au C201. Sasa ni gari ambayo imekuwa ikifanya vizuri sana sokoni kwa sababu ni gari ambayo imewapa vijana gari fulani hivi ya kispoti yenye muonekano mzuri, executive, alafu ndani na teknolojia ya kutosha sana. Generation ya kwanza ilianza mwaka 1993 kujulikana kama W202. Generation ya pili ilianza mwaka 2000 ikijulikana kama W203. Generation ya tatu ikaanza 2007 inajulikana kama W204 au W204. Na generation ya nne ikaanza mwaka 2015 inayojulikana kama W205, na sasa hivi tuko kwenye current generation W206. Sasa C-Class ni gari ambayo imekuwa ikifanya vizuri sana sokoni. Leo nataka tuifahamu vizuri. Hii ni gari ya aina gani? Je, unaweza kununua au mimi Dr. Mechanics na kuweza kushauri kununua? Sasa chukua popcorn, chukua juice, kaa ndani ya sunroof kama hivi. Alafu tujifunze kuhusu Mercedes Benz C-Class. Karibu sana. Well, ukiangalia muonekano wa pembeni wa Mercedes Benz C-Class 204 utagundua hii gari inafanana na E-Class na inafanana pia na S-Class za generation hii, nikimaanisha E 212 na S 221. Well, yes, C-Class ilikuwa ni entry level sedan kutoka kwa Mercedes Benz, lakini ilipofika generation hii ya tatu, Mercedes Benz wakaamua hii gari iwe kama small E-Class au small S-Class. Na 2012 A-Class Mercedes ndio ikaja kuireplace C-Class. Kwa hiyo A-Class ikawa ndo entry level, alafu C-Class ikawa ni upgraded kidogo kwenye executive category. Sasa ukiangalia muonekano wa pembeni inafanana sana, yani hakuna utofauti. Kwa hiyo ukinunua C-Class ni kama umenunua E-Class ndogo, namaanisha C 204. Ni sawa umenunua E-Class ndogo 212. Na ninachokipenda kizuri ni kwamba ina muonekano wa kiutu uzima. Ukiangalia muonekano wa pembeni maybe say wa BMW labda 3 Series E90 au ukiangalia Audi A4 B8 zina muonekano kidogo wa kijana sport looking, lakini ina muonekano mzuri. Alafu kuna some chrome zinapita hapa, alafu kuna sunshade vizuri kabisa. Lakini ninachokipenda pia ni hii chrome iliyopita hapa pembeni hapa. Huu ni unyama, yani ni unyama wa kiutu uzima, ni kama ka S class fulani hivi. Alafu inakuja pia na rim nzuri sana. Yes, this is aftermarket, lakini linakujaga na rims za alloys za kawaida, lakini unaweza ku-upgrade to aftermarket rims. Sasa ukiangalia kwenye facelifted versions za ambazo zilianza 2011 zilikuwa zimeongezwa feature, unakuta kama kuna kidude kameshuka hapa chini, ile inaitwa ni lane departure assist au blind monitoring, au sio bwana? Kwa hiyo inakuwa na sensor ambazo zinakusaidia kuona vitu ambavyo wewe huvioni, unaweza kuvigonga, itapiga alarm. Lakini vile inakuja na winkers, unyama sana, sio mchezo. Well, muonekano wa pembeni wa Mercedes Benz C-Class 204 ni mzuri. Sasa natamani tuangalie muonekano wa nyuma, alafu tuangalie na boot space ya hii gari. Ina boot space kiasi gani? Sasa muonekano wa nyuma wa C-Class 204, well, nothing is fancy here. Ni muonekano wa kiutu uzima kiukweli. Kama unataka muonekano wa nyuma ambao uko kisport zaidi, maybe 90 BMW 3 Series au Audi A4 B8 inaweza kukupa hiyo look, lakini nilichokipenda ni muonekano wa kiutu uzima. Alafu kuna taa za LED hapa, alafu kuna hii chrome hapa. Huu ni utu uzima sana. Alafu kuna hii badge ya Mercedes Benz, lakini kuna maandishi unaweza kuyakuta na kuaga maeneo haya kwenye C-Class nyingi unakuta zimeandikwa compressor. Maana ya compressor ni kwamba inakuwa ina mfumo wa forced induction kwenye mfumo wake wa engine, hasa wa kwenye combustion, au sio? Maana nyingi compressor maana yake inakuwa na mfumo wa supercharged, au sio? Inakuwa na supercharger. Hasa kuna gari zinazotumia supercharger na turbo. Hilo ni somo jingine, lakini tu ujue compressor maana yake ina supercharger. Alafu kuna zile unakuta zimeandikwa labda C200 CDI. Ile CDI maana yake Ni common rail diesel injection, ni mfumo wa direct injection wa diesel. Kwa hiyo ikiandikwa CDI ujue hiyo ni diesel, au sio? Ni kama kwenye Toyota utakuta D4D, maana yake it's a common rail direct injection in diesel's engine. Lakini kuna nyingine unakuta imeandikwa let's say C200 CGI. CGI maana yake ni charged gasoline injection. Maana yake hiyo gari inatumia petroli, alafu mfumo wake wa uchomaji wa mafuta ni direct injection. Ni majina tu, ni sawasawa na Toyota anapoita D4. Tunasikimbia sana engine za D4. Maana yake tu ni kwamba hiyo gari inatumia mfumo wake wa uchomaji wa mafuta. Hili ni somo jingine tutajifunza siku nyingine, aina za uchomaji wa mafuta kwenye engine. Lakini CGI maana yake is a direct injection, Toyota anaita D4. Kila mtu ana jina lake, au sio? Tufungue kwanza buti, alafu tuangalie boot space. Lakini ninachokipenda bwana kwenye Mercedes Benz, boot space bwana ni nzuri, lakini ninachokipenda zaidi buti yake inafunguka automatic. Unagusa button buti inanyanyuka. Huhitaji kutumia nguvu. Hii ni Mercedes Benz bwana. Benz. Sasa boot space ya C class 204 ni kubwa, ni reasonable kwa class hii. Ni unapata kama lita 451 za kuweka mizigo. Nakumbuka hizi gari ni kwa ajili ya kuweka luggages tu, mabegi madogo madogo, sio kwa ajili ya kuweka magunia ya mchele kilo 60 huku ukienda Kyela. Ukienda Kyela unapakia tu kwenye basi, au sio? Lakini nachokipenda pia kuna under storage hapa ambao unaweka spare tire, na spare tire hapa au space iliyoko hapa chini unaweza kuweka spare tire size kubwa kabisa. Na ninashauri kila siku ukiwa na hizi gari acha kutumia spare tire ya donut, kwa sababu spare tire ya donut vile vya njano vile spidi mwisho 50. Kwa hiyo kama unasafiri ukikaweka kile spidi mwisho 50, haziwezi kuenda spidi kubwa. Ukiona unatembelea spidi kubwa unahatarisha maisha yako na abiria wako. Kwa hakikisha kama gari kama hizi, toa ile spare tire donut, nunua rim size kubwa kabisa ya vipimo, chukua na size kubwa kabisa ya tairi, weka, itakusaidia. Ukifunga tairi ni mwendo wa mpera mpera, bumper to bumper, au sio eh? Sasa hebu tuangalie muonekano wa mbele wa Mercedes Benz C-Class. Ubani kwamba inafunguka automatic, lakini unafunga manually. Kwa lazima wewe umeshiba shiba kidogo. Well, mimi naweza nikasema muonekano wa mbele wa C204 unafanana kabisa na E-Class 212, yani zile E-Class zilizoanza 2009 nadhani hapo kuendelea, unafanana pia na S-Class 221. Kwa hiyo yes, inawezekana ikawa ni a joke kwa mtu ambaye anunua E-Class 212 au S-Class, lakini naweza nikasema it's a good bargain kwa sababu Benz waliamua kuweka muonekano unaofanana, na hii ilifanya C-Class ikawa kidogo upmarket executive car. Sasa ukiangalia muonekano wa mbele bwana, nachokipenda sana ni grill hapa mbele. Hii grill ni unyama jamani, ni unyama sana. Japo haijafikia zile S, ile wanaita elegant slide, wanaita zile elegant lines za Audi A4, lakini muonekano hapa ni mzuri. Alafu kuna hii badge ya Mercedes, alafu kuna nyingine unazikuta zinakuwa na parking sensors hapa mbele, lakini kuna hii grill hapa chini ikiwa na chrome, alafu inakuja na taa ambazo zina daytime running light, alafu zinakuja na hizi ni xenon headlights. Kwa hiyo ni bonge moja za taa. Kiukweli muonekano wa mbele wa Mercedes naweza nikasema ni wa kiutu uzima, alafu ni elegant, yani muonekano fulani hivyo unyama mnyama sana. Sasa hebu tuangalie matoleo ya engine yanayokuja na Mercedes Benz C-Class. Kwanza bonnet ni zito, fresh. Sasa C204 ilikuja na injini nyingi sana, na nataka utulize akili unisikilize kwa umakini sana. Sasa C-Class 204 ilikuja na machaguo mengi sana ya engine. Kodi ni nyingi sana, lakini leo Dr. Mechanics niko hapa kwa ajili yako. Tega sikio, sikiliza kwa umakini sana. Machaguo ya engine ya kwanza ilikuja kwenye engine category tunaziita M271. Hizi ni engine za 4 cylinder. Ya kwanza ilikuwa na cc 1800 ikiwa na supercharged, ikiwa na horsepower 156. Ulikuwa unaikuta kwenye zile C class zimeandikwa C180 nyuma petroli, au sio eh? Alafu engine ya pili ya petroli ilikuwa ni M271 hiyo hiyo ikiwa na cc 1800 pia, lakini hii inaongezwa power kidogo, ni supercharged ikiwa na horsepower 184 na kuna nyingine zina horsepower 204. Na hii ilikuwa unaikuta kwenye C class za petroli zimeandikwa C200. Na vile vile kulikuwa kuna engine sasa za M272 class. Hizi ni V6. Ya kwanza ni cc 2500 ikiwa na horsepower 200 kama na 4 hivi, ambayo hii ulikuwa unaikuta kwenye zile C class unakuta zimeandikwa nyuma 230 na 250. Alafu kuna nyingine ambazo zilikuwa zinakuja kwenye cc 3000. Hii pia ni M272 V6, lakini ilikuwa na horsepower kama 230 Moja. Hii ilikuwa unakuta kuna zile C class imeandikwa C 280, lakini kulikuwa kuna CC 3500 pia V6 au sio, hii ni M273 nadhani, ambao ndani ulikuwa unaikuta nyuma kule kumeandikwa C 350, ni petroli pia. Lakini sasa kuna kubwa lao kuna engine za petroli, na hii ni CC 6200 V8. Hii ilikuwa inakuja kwenye zile C class zimeandikwa AMG, imeandikwa C63 au C63 AMG. Kifupi tu cha AMG ni kwamba hawa ni kama ninaweza nikasema ni sport version, kama brand sport version brand ya Mercedes Benz ambao wana tune hizi engine kuwa sport oriented. Ni kama vile Toyota tunaposema TRD, Toyota Racing Division, au STI, Subaru STI, maana yake Subaru Technical International. Sasa AMG ni neno la Kijerumani, ni neno refu. Unaweza ukaangalia kwenye comment hapo ukatuambie linasema nini. Mimi naogopa bwana kujing'ata ulimi, lakini kiufupi tu ni kwamba ilikuwa AMG inakuja na horsepower 457 na kuna nyingine zilikuwa zinakuja na horsepower 480. Hizo sio torque, ni horsepower kwenye gari ndogo kama hii. Lakini kwenye wale wapenzi wa diesel pia hawakuachwa. Upande wa diesel kulikuwa kuna injini moja ya diesel ni CC 2200. Hii ni OM 640, 651, sorry. Sasa hii ilikuwa ina power tofauti tofauti. Kuna ambazo zilikuwa zina horsepower 120, mara nyingi ulikuwa nyuma imeandikwa C 180 CDI, na kuna ambazo zilikuwa zina horsepower 200, kuna ambazo zilikuwa zina horsepower 136, nyuma ilikuwa imeandikwa C 200, na kuna ambazo zilikuwa zina horsepower 170, nyuma mara nyingi ulikuwa unakuta imeandikwa C 220, na kuna ambazo zilikuwa zina horsepower 204, nyuma unakuwa imeandikwa C 230. Lakini hapo hapo vile vile kwenye upande wa diesel kulikuwa kuna engine vile vile ya diesel ya CC 3000. Hii ina nguvu sana. Mara nyingi hii ulikuwa unaikuta kwenye zile C class zimeandikwa nyuma C na C 300. So ni gari ambazo ni ngumu sana na ni gari ambazo ni reliable. Upande wa gearbox ulikuwa unaweza ukachagua gear 6 manual au gear 7 automatic. Well, naweza nikasema well, just spend more, ongeza tu hela, chukua gear 6 automatic kwa sababu ilikuwa inakuja na maboresho mengi, alafu sio gearbox ambazo zinakuwa zina shida sana, lakini gearbox ambayo ilikuwa inataka ubadilishaji wa oil ile ya gearbox uwe mara kwa mara, mara nyingi kila baada ya kilomita 60,000 hakikisha unabadilisha oil ya gearbox, kwa sababu ukichelewa ile gearbox inaanza kuwa inachelewa kubadilisha gia na baadaye inaweza kukukosti hela nyingi sana kugharamia hii gari. So ni gari ambayo imekuwa so good, so reliable. Sasa upande wa matatizo, well, naweza nikasema C class haikuja na matatizo mengi sana, ni matatizo ya kawaida. Injini hizi nyingi za M271 zilikuwa zinakuja na timing chain. Timing chain ni chain ambayo tunategemea isife au tunasema inatakiwa ikae lifetime ya gari, lakini ilikuwa ina premature timing chain failure. Sasa unaponunua C class hakikisha unakagua timing chain ina hali gani, na kama una C class 204 ambayo ina M271 engine ambayo kama nilivyoongea hapo nyuma, unaweza kuangalia kwenye post ya nyuma, lakini hakikisha unakagua timing chain muda wote. Lakini vile vile kuna tatizo la kompyuta kuto kurecognize ufunguo. Yaani kompyuta inaweza ikaamua tu isiitambue ufunguo. Mara nyingi zinakuja na funguo mbili, kwa hakikisha unatembea na funguo mbili muda wote. Lakini vile vile kwenye zile ambazo zina gia 7 kama nilivyosema, hii gearbox ilikuwa na mtindo baadaye inaanza kuchelewesha kubadilisha gia, na hii inatokana ni kuchelewa kufanya service ya gearbox. Kwa hiyo kama una C class 204 hakikisha una kila baada ya kilomita 60,000 unabadilisha gearbox oil. Lakini vile vile kwa wale watu ambao wana C class za diesel, hizi C class zilikuwa zinatumia injector unaziita piezo injectors. Sasa zile seals ambazo zilikuwa kwenye zile injectors zilikuwa zinaisha mapema. Kwa hiyo inaweza ikasababisha ile injectors zikaanza, ile seal ikishatoka, diesel inaanza kuwa ina leak pale, na ikileak inatengeneza kama plaque pale. Kwa hiyo inaweza ikasababisha baadaye ukaharibu mpaka engine. Kwa hiyo kama una C class hizi, ukishaanza kuona unaendesha gari na una feel harufu ya petroli, hakikisha unakagua zile injector seals kama ziko sawa sawa. Lakini hivyo kuna matatizo ya well, zile ambazo zimekuja na leather seat zilikuwa leather seat inaisha pia mapema. Kwa hiyo naweza nikakushauri kama unataka C class, just chukua tu ambayo ina upcloth ya vitambaa, au sio bwana eh? Upholstery kitambaa inakuwa ni nzuri zaidi. Leather pia ni nzuri, lakini ilikuwa inachoka mapema, zile stitching zilikuwa zinatoka mapema. Lakini vile vile unapotaka kununua C class yoyote ya hasa hizi C class C204 kama niko nao hivi leo, hizi zilikuwa zina tatizo la kutu. Actually Mercedes Benz walijitahidi sana kutoa rust and corrosion Kwenye hizi gari, hasa kwenye zile chassis zake. Lakini kwenye subframe ya nyuma na kwenye axle ya nyuma hakikisha unakagua hakuna kutu yoyote, kwa sababu kama kutakuwa kuna kutu ya kutosha sana, hasa kwenye axle ya nyuma na subframe ya nyuma, kuifix ni mpaka dola 1200. Kwa hiyo unaweza ukaangalia hapo dola 1200 uka times kwa hela zetu za madafu za sasa hivi, unaweza ukapata jibu hapo ni shilingi ngapi. It's a very expensive fix. Kwa hakikisha unaponunua C class unakagua axle ya nyuma, unakagua na subframe ya nyuma. Lakini generally ni gari ambayo naweza nikasema it's a modern Mercedes Benz ambayo iko very reliable. Sasa engine za M271 ambazo ni zile 4 cylinder ni engine nzuri, lakini hazitaki sana miguu mizito kukimbiza sana. Kama unataka mimbio anzia M272, CCF 2500 V6, F3, F3500, unaweza ukachukua mpaka AMG CCF 6200 V8. Lakini hata upande wa petroli zile kuanzia CCF 3 ni nzuri, au unaweza ukachukua ile ya diesel ambayo nyuma unakuta imeandikwa C 250. Mara nyingi ile inakuwa na horsepower kama 204, ni nzuri, inakimbia. So upande pia wa fuel consumption, hizi gari zina ulaji mzuri tu wa mafuta, wala sio wa kuogopa. So generally naweza nikasema magari ya Kijerumani tumekuwa tukiogopa sana, lakini hii gari maintenance yake ni ya kawaida, sio ya kutisha. Naweza nikasema it's step forward kidogo kutoka kwenye entry level Mercedes Benz A class. So hebu tuangalie muonekano wa ndani sasa. Sasa hebu tuangalie muonekano wa ndani wa kwanza. Huu mlango ni mzito kwanza. Yaani kwanza unasikia hata ukiufunga mlango wa Mercedes, kifunga wa Mark X hapa ni maajabu. Well, nilichokipenda cha kwanza ni sound ya huu mlango. Jamani, huu mlango ni mzito. This is very good. Hey, hapa kuna controls, lakini controls kwa mfano za city, za kuadjust city sasa hivi ziko hapa pembeni kama gari nyingine, kwa sababu ni 2007. Ile kuanzia 2009 2010 hapo aliziweka hapa mlangoni. Sasa ule ni elegant sana. Lakini pia kuna hii wood kama unayoiona hapa. Alafu nilichokipenda, yes, city ziko comfortable, ziko chini lakini ziko comfortable. Space ya hapa mbele sio ndogo sana, sio kubwa sana. Ukiwa dereva mrefu kama mimi wewe unaweza ukaenjoy vizuri kabisa. Lakini ninachokipenda zaidi pia ni hii center console ilivyokaa hapa. Yaani dereva ni dereva, abiria ni abiria. Dereva dereva, abiria ni abiria, which is very nice thing. Na kuna hii chrome hapa nzuri sana, alafu kuna buttons hapa za ku control radio and so on. Lakini kitu cha msingi pia kuna inakuja na hii screen hapa, japokuwa sio kubwa sana, ni screen ndogo ambayo unaicontrol na hii knob hapa chini. Umeona eh? Kwa hiyo hii knob hapa chini unaweza ukacontrol kwenda kushoto, kwenda kulia na kila kitu. Hii gari inaongea, you can do everything kwa kupitia hii knob, au sio eh? Lakini kitu cha msingi zaidi ni hapa pa dereva. Ehe. Na hapa kwa dereva sasa ndio kuna unyama mwingi. Lakini cha msingi zaidi ni hapa kwa dereva, hii center console hapa. Kwa kiukweli naweza nikasema steering yake ni nzuri, ina leather alafu ni nyembamba, alafu ina beige hapa, kuna za kucontrol volume modes, unaweza kupokea simu, unaweza kumute, lakini vile vile unaweza kuweka voice command control. Kwa mfano ukigusa hapa, japokuwa i function kwa sababu inabidi iwe na hizi mambo ya navigation hapa, lakini ukiangalia hii naweza nikasema cluster yake ya speed ina unyama kiasi chake, ni analog lakini namba zinaonekana fresh. Hapa kuna RPM, alafu hapa kuna speed hadi 260, umenielewa eh? Alafu hapa kuna fuel level gauge, alafu hapa kuna temperature. Na the reason taa inawaka ni kwamba hii gari, mwenye gari alituambia bwana, hii gari ikiwasha taa inaongea kwamba you are running on reserve au una run on reserve fuel level. Kwa hiyo ukiangalia hapa imeandika kabisa reserve fuel level. Hizi ni gari za Kijerumani zinaongea, ni kitu ambacho nimekipenda. Na ukiiwasha tu inakuambia kabisa your fuel is on reserve level. Kwa hiyo unajua kabisa hapa bwana taa imewaka. Kwa hiyo hata kama una stress zako unaweza ukaelewa kwamba hapa taa imewaka. Lakini vile vile hata dashboard yake hapa mbele ni sio plastiki, ila ni ina kama inabonyea fulani, yani ni quality sana, quality nzuri. Alafu unakutana na hichi ni cha msingi jamani. Hii ni lumbar support, ni kwa ajili ya wale watu ambao wa masafa, watu wa mabio. Lakini hata material waliotumia hapa juu pia ni mazuri. Alafu kuna hii option ya sunroof. Jamani, hakikisha unavyonunua gari kali kama hizi una sunroof hapa. Hichi ni kitu cha msingi sana, unakula upepo wa mbinguni hapa na malaika. Sasa nadhani muonekano wa mbele hapa kiukweli Yes, ni muonekano ambao naweza nikasema unafanana na S class au unafanana na E class 212 ya generation hii. So hakuna kitu cha kilichoadi sana au kilichopungua sana. Well, hebu tuangalie muonekano wa nyuma na space ya nyuma ya C class 204. Hapa mbele kiukweli space yake ni nzuri. Hebu tuangalie muonekano wa nyuma kama tutapendezwa nao pia. Well, naweza nikasema muonekano wa nyuma wa C204, well, sio mbaya sana. Actually, yes. Same scenario. Mlango unapofunga jamani, sijui kama mnasikia, yani una sound vizuri sana. Well, muonekano wa nyuma hapa, well, it's cramped, yani ni vimebinywa binywa, yani hapa nyuma kiukweli space sio nzuri sana, lakini seat ya very comfortable, ziko very supportive. Alafu hapa kuna speaker. Actually kiupande wa mziki hii gari inakuja na speaker nyingi, sababu pale juu mbele kuna speaker mbili, kwenye milango ya mbele kuna speaker mbili, 4, 6, 8, almost 12 speaker. Ina mziki hii gari babu kubwa. Na nilichokipenda zaidi ni kwamba hapa chini ukiangalia, hii dereva, siti ya dereva imenyanyuliwa, kwa hiyo unaweza ukaweka miguu. Well, unaniona hapa sina nafasi kubwa kwa sababu mtu anayeendesha hapa ni mrefu sana. Mimi mwenyewe sina urefu. Kwa hiyo nimejaribu kuirudisha hii siti hadi nyuma ili kukupa ile general view kwamba kama dereva anayeendesha hapa ni mrefu, kwa kweli hapa nyuma kwenye safari utateseka sana kwa sababu atakubana ile space. Lakini kama ni average tu mtu kama mimi, wewe unaweza ukaenjoy. Space hapa nyuma ni ndogo, lakini sio ndogo sana. Ila kama unataka space kubwa naweza nikakwambia unaweza ukachukua E-Class. Sasa kiufupi ni kwamba C204 ni 75%, inaweza kukupa vitu 75% ambavyo E-Class 212 au S-Class 221 itakupa. Kasoro tu haiwezi kuwa comfortable kama E-Class, haiwezi kuwa na space nzuri ndani kama E-Class, haiwezi kuwa na more comfortable seats kama E-Class. Lakini upande wa vitu vingine, well, Benz hawakuamua kabisa kujisumbua. Hii C-Class ni gari ambayo inaweza ikakupa ladha kwa 75% E-Class inafananaje, na E-Class inaweza ikakupa ladha 75% S-Class 221 inafananaje. Sasa hebu tuiendeshe hii gari ili tuelewe sasa. Sasa hapa ndo pale penyewe pa German technology inapokuja kufanya kazi. Usiondoke, endelea kuwa pamoja nami. Okay, sasa tuko ndani ya Mercedes Benz C204. Well, in terms of comfort, maana hicho ndio kitu cha kwanza watu wanachoulizaga, ina raha? Well, naweza nikasema comfort ni ya kawaida. In terms of suspensions, ina adaptive suspensions ambazo zinaweza zikaadapt kutokana na mazingira ya barabara unaotembea, lakini hakuna kitu cha ajabu sana. Yani comfort ni ya kawaida kiukweli. Kama unataka comfort ni bora ukachukua E class au S class. Lakini vile vile upande wa comfort level, visibility iko fresh, yani vioo ni vikubwa, yani unaona. Ni gari ambayo sio kubwa sana lakini unaona fresh, yani ukiangalia, yani accessibility ya vitu iko fresh sana. Lakini vile vile upande wa comfort, material waliotumia, quality ya material ndani ni nzuri, excellent. Yani ukikaa una feel kabisa huko kwenye German machine. Yani mara mwisho unapata feeling kama hii ni gari kwenye Toyota, utapata feeling kama hii kwenye labda Toyota Crown, Lexus. Lakini hizi vibakuli vyetu vya kawaida hivi compact sidhani, hata Premio sidhani kama unaweza kupata hii feeling. Material ni excellent, kuna leather humu ndani, kuna plastic ambayo ni soft na kwa, umenielewa eh?
Turn right in 900 meters.
Lakini kiukweli material ni quality yake ni nzuri. Sasa tukiangalia in terms of features, yes, inakuja na dual climate control ambao abiria anaweza kawa na joto lake na dereva akawa na joto lake. Lakini kuanzia 2010 zilikuwa zinaweza Bluetooth connectivity, na vile vile ilikuwa inakuja na iPod connectivity. Alafu zote as standard zinakuja na multifunction steering wheel, steering inakuwa na button ya kutosha hapo. Lakini hata teknolojia yake pia sio mbaya sana, au sio? In terms of technology sio mbaya sana. Inakuja na mambo ya lane departure assist, hasa ukichukua za kuanzia 2010 na 11, kwa sababu walifanya facelift, na hii ni siri watu hawaijui. Katika kampuni ambazo wanakuwa very serious na facelift ni Mercedes Benz. Yaani Benz wakifanya facelift ni facelift, sio look tu, wanabadilisha vitu vingi sana. Ma parking sensor yapo kule kuonezea kuanzia 2010. Lakini vile vile upande wa safety, hii gari bwana, usalama ni mkubwa sana.
Kwa sababu as standard zinakuja na airbags 7. Umenielewa? Airbags ni 7, electronic stability control, traction control, tire pressure monitoring, inakwambia upepo ukiisha, inakwambia. Lakini hicho kipenda sana ni hiyo wanaita driver fatigue sensor. Hii ina assessment, inafanya assessment ya input kwenye steering. Yaani ina sense kwamba bwana umeweka mikono kwenye steering kwa muda mrefu, itakupa message, you are tired, just take a rest. Au inaweza ikakwambia kwa mfano kwenye hii class inaweza ikakwambia can you get a cup of coffee, yani kwamba upumzike unywe hata kahawa. Kwa hiyo hii ni bonge moja ya technology kiukweli, kwa sababu ni gari ambayo inakwambia, inaongea. Na hata vile vile hii gauge ya mafuta ikiwasha tu taa inakwambia kwamba you are running on reserve fuel. Kwa hiyo ni teknolojia nzuri sana, au sio bwana? Lakini pia upande wa fuel consumption, sasa hizi gari zimekuja standard na gia 7 kuanzia injini ya chini kabisa, umenielewa?
The route goes in the opposite direction.
Imekuja na gia 7. Kwa hiyo ulaji wa mafuta humu jamani ni wa kawaida, yaani sio wa ajabu sana, lakini ni wa kawaida. Naweza nikasema mjini inaweza kuanzia 10 km per liter unaweza kupata kwenye hizi gari. Yaani ulaji ni mzuri tu, wala sio kitu cha kukiogopa sana, sio cha kukiongelea sana. Lakini za diesel zina ulaji mzuri pia zaidi wa mafuta, lakini kidogo maintenance yake za diesel zikisumbua ni kubwa kidogo, hata mafundi wetu sio wengi sana. C class ni fantastic car kununua, hasa hii C204. It's a fantastic car kwa sababu design iko excellent, fuel consumption is excellent, performance is excellent, looks is excellent, comfort ni nzuri. Naweza nikasema 70%. Comfort sio gari ya starehe sana, lakini it is perfect.
Prepare to turn right in 1 kilometer.
Yani quality ya material nzuri, prestige na ile heshima ya barabarani, it's a Mercedes Benz. Hata kama ni A class, it's a Mercedes Benz. Hiyo ni kitu cha msingi sana. Lakini ukumbuke vile vile hizi review utazipata Roc TV kila Alhamisi, Star Times Antenna channel namba 451 saa 3 kamili usiku. Lakini vile vile wenye Azam TV utaenda kwenye other channels utaikuta pale Roc TV. Lakini vile vile kama una muda kuangalia TV, tutakuwa tuna update kidogo kule kwenye YouTube channel Roc TV, utazikuta hizi review. Sasa leo mimi nilikuwa na director wangu msaidizi Genku Urasa. Yuko nyuma ya kamera. Hivi vitu vyote unavyoviona hizi graphics yeye ndo kafanya, na ukihitaji kazi hizi kuna linki pale nitakuwekea pale kwenye Instagram yangu. Sasa ulikuwa na mimi Dr. Mechanics. Until next time, catch me on the next one.